Ngoja nitafute msaada. Ngoja nitafute msaada Mdoli.
Baba Karobo. Umechelewa.
Aliyesababisha haya yote hadi Mdoli kufariki ni Kibelenge, kwa sababu alitakiwa aseme mapema. Angesema kuwa Mdoli katekwa na Pasale, basi ingekuwa rahisi, lazima angepata msaada walau hata Kisoda, na bahati nzuri alikuwepo pale, basi Kisoda angeweza kufanya jambo, lakini ndio hivyo, tunaambiwa kwamba ameshachelewa. Mdoli anamwambia Baba Karobo kwamba ameshachelewa kumwokoa, lakini pale ambapo tuliweza kumwona Kibelenge alipokuja nyumbani, pia alikuwa nayo nafasi ya kuweza kumwambia Baba Karobo, lakini alijua kwamba ataendelea kumpa mawazo, kitu ambacho kimeweza kusababisha kifo cha Mdoli. Sasa je, itakuwaje? Najua huenda ukawa umepata huzuni kubwa kutokana na kifo cha Mdoli, lakini usiondoke. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama bado hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha andika maoni yako kwa upande wako kuhusu kifo cha Mdoli. Je, itakuwaje au wewe umejisikiaje kuhusiana na hili tukio lililotokea? Basi nakuomba onyeshe upendo wako hasa kwa kubonyeza neno subscribe alafu kisha andika maneno machache kwenye comment. Kisha niweza kualika na hii moja kwa moja ni Bongo Movie Network, sehemu pekee kwa kuweza kupata uchambuzi kwa kina, tukiweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo tamthilia hii inazidi kubamba moto, pia tukijaribu kutazama matukio yajayo na yaliyopita hapa sasa, tukipata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Tukianza na tukio ambalo kiukweli na kiuhalisia katika episode hizi kadhaa, maoni ya wengi wamefurahishwa sana na kile ambacho kinazidi kumkuta huyu ambaye ni mama yake na Mama Karobo. Huyu ambaye Mama Karobo, matukio ambayo yanazidi kumkuta kiukweli na kuhalisia, watu wengi wanazidi kuyafurahia. Kwa sasa tukumbuka yule ni mganga, lakini wakati anaenda kuchukua maji yule mganga aliweza kumvuta. Alikuwa anataka aweze kumnongoneza, kumwambia kitu. Kitu ambacho nataka kumwambia ni kwamba wewe umeshakwisha kumwekea dawa rafiki yangu, na sikujua kwa sababu huu ni rafiki yangu, na ile dawa ni hatari zaidi, inaweza kumuua na kumuangamiza. Ndicho kitu ambacho nataka kuweza kumuuliza, lakini kabla hajamuuliza, hajafanikisha, ghafla Hansi anakuja anatokea. Wakati Hansi anakuja anatokea, anawakuta wameshikana, kitu ambacho kiuhalisia kinampa maswali mazito sana, kwa sababu tukumbuka kuwa Hansi jinsi ilivyo ni kwamba yeye ni rafiki yake, lakini pia ukijaribu kutazama hawajuani kabisa, yani hawana undugu wowote, yani ndio mara yake ya kwanza ameweza kuonana, lakini Hansi hajui kama huyu ni mganga, wamewahi kukutana, lakini huenda Hansi anajua harakati zake, lakini kama Hansi atajua kwamba huyu binti alikuwa ameenda kumloga, basi hilo litakuwa kizaazaa kikubwa. Kwa hivyo hapo kuna mambo mawili. Kitu cha kwanza, kuanzia hapo Hansi itabidi aweze kufuatilia, aweze kujua je, kwa nini wameweza kushikana hivyo. Kwa vile ni mshikaji wake, lazima aweze kumbana, aweze kumuuliza kwamba imekuwaje kuwaje, kuna nini kinachoendelea. Kwa hivyo hiyo italeta picha mpya kabisa ambayo itamfanya Hansi aweze kujua kweli, kwa sababu yule ni mshikaji wake, wamesoma naye tangu darasa shule moja, anasema darasa yeye alikuwa darasa alimtangulia darasa, kwa hivyo wanajuana vizuri sana. Kwa hivyo kitu hicho kinaweza kumfanya Hansi aweze kumuuliza maswali mazito na kuweza kujadili naye na kuweza kujua kweli, kitu ambacho kitamfanya Mama Karobo aweze kuondoka. Lakini moja kati ya tukio la huzuni kabisa na kubwa zaidi ni kuhusiana na Mdoli, ambapo kama unavyojua hali yake, lakini nikwambie tu kwamba kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukimpenda Karobo au na Mdoli, basi unaweza kutuambia hapo maoni yako hapo chini kwamba je, Mdoli aweze tuweze katika sini inayokuja, katika hatua inayofuata tuweze kupambana, tuweze kumuita Mdoli, tuweze kumuita Kisoda aweze kufanya jambo walau aweze kupona. Tukumbuka Kisoda aliweza kumuokoa Baba Karobo pale alipodondoka chini, tukajua amefariki, lakini baadaye Mdoli ndio hivyo tena, ajali yake ndio hivyo. Majanga kila siku, lengo zima ni kuweza kumfundisha au kutoa somo, hasa katika maisha haya tunayopitia, kwamba kuna watu tunaishi nao lakini sio binadamu, ni ndugu zetu, tunakaa nao, lakini mambo wanayotufanyia yani ya huzuni kabisa, na wanafanya hivi makusudi kuweza kutuangamiza, hasa hawa wanawake ambao tunawaoa. Kama unavyoona Mama Karobo ndio chanzo cha haya yote, na kama inavyosadikika ni kwamba yeye ndio chanzo cha huyu Kuweza kutokea hayo yote. Ndio maana anataka aweze kumfanyia pia Hansi ili kusudi aweze kumtawala na kumcontrol, ili kusudi aweze kumfanya awe kilema, alafu kisha mwisho wa siku aweze kuwa yeye ndio mmiliki wa hizo mali, ndio malengo yake. Kwa hivyo hicho kitu imekuja kujitokea kwamba mganga mwenyewe ni rafiki yake. Sasa pale lazima Hansi atajua ukweli wote ambao umeweza kujitokeza, kitu ambacho kiuhalisia kinakwenda kuleta picha na sura mpya kitofauti zaidi. Na imani kubwa huenda ukawa ni mtu ambaye unafurahia kitu hicho na unafurahi juu ya yale yote ambayo yanaendelea, basi nikusihi na nikuombe kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini pia tukiachana hayo, kuna matukio mengi kadhaa ambayo katika hatua inayofuata tutakwenda kuyaona, hasa katika upande wa Mr. Kizito ambaye tutakwenda kuona sasa anaanza zile action za kwake za kuweza kuhakikisha kwamba penzi la Lemi na Lasa haliendelei popote, vurugu zinazidi kuendelea. Lakini pia ukiachana hayo, pia moja ya kitu kingine ambacho kimeweza kujitokeza pale ni pamoja na huyu ambaye ni Kizibo. Kitu ambacho aliweza kuonyesha ni kwamba anakwenda kutengeneza vita nyingine kabisa na uadui na uhasama dhidi ya Nasra, ambapo kwa sasa ni wakorofi, ugomvi ndio vile pale. Lakini pia Nasra ni mtata, ni mtu ambaye amekulia Uswahilini, kwa hivyo hawezi kukubali kitu chochote kile rahisi rahisi aweze kuendeshwa au kubuguziwa na mtu. Ndio maana alikuwa anatumia nguvu kubwa kwelikweli kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa hivyo. Basi hadi matukio ambayo yote hapo humo, lengo zima ni kuweza kutoa fundisho na funzo hasa kwa wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia tamthilia hii ya Binti Yangu. Kama umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa ukifurahia na kuweza kuipenda, basi hakikisha unatuandikia maoni yako hapo chini kwa upande wako. Je, ni kitu gani ambacho unajifunza hasa? Kama tulivyoona, tumeweza kumuona hapo ambaye ni Mama Karobo, lakini pia akiwa kwenye misukosuko mizito pale. Pale katika hatua inayofuata tutaendelea kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitatokea, lakini pale ni kwamba Hansi atamuuliza kwamba je, wewe unamfahamu huyu, imekuwaje kwaje, mbona hivyo? Kitu ambacho kitaleta vurugu kidogo, alafu kisha Hansi atambana Mama Karobo amwambie, Mama Karobo atadanganya, lakini Hansi pia yule rafiki yake pia atamwambia kitu kingine kabisa, vitu ambavyo vitamconfuse na kumchanganya zaidi na kufanya ajue na kufanya kwamba ajue hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, na ndipo atakapoambiwa na kuweza kujuza ukweli wote. Lakini pia tumeweza kumuona yule mama, na yeye mama hatumuelewi, yule ambaye ni mama mchungaji, amekuwa akipambana siku zote kuweza kuhakikisha Karobo kumbukumbu zake hazirudi, kitu ambacho watu wengi wanakishangaa zaidi kwamba kwa nini anafanya hivi huyu mama, kitu ambacho kinashangaza zaidi. Lakini yote kwa yote ni kwamba mambo ndio hivyo kama unavyoona, ama hakika mambo ni moto kweli kweli. Basi kwa siku ya leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kutufuatilia, na hii ni Bongo Movie Network. Kama ulikuwa mwanzo hadi mwisho na mimi, basi hakikisha unabonyeza na subscribe, lakini usisite kutuambia kama unatamani tamthilia hii iweze kuwa inarushwa kila siku. Kumbuka tamthilia hii inarushwa kila baada ya siku moja na nusu, yani leo ikirushwa kesho yake haitarushwa, alafu siku itakayofuata itarushwa. Kwa hivyo hakikisha unafuatilia. Sehemu pekee inapopatikana ni chaneli ya Baba Juan, lakini hapa unapata nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa Bongo Movie Network, ni sehemu ya uchambuzi pekee. Asante.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message.
Which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kama lengo la Mama Karobo ilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua una hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tutaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho za watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je, ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua, maamuzi gani? Kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba ameshamchoka, kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi. Atakapoenda sasa ataenda kwa Kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho ameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, kujaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho hadi hii hatua iliyofikia, na imani kubwa kuna vitu vingi sana. Sasa ukiachana hayo, moja ya tukio kubwa sana ambalo limeweza kuwashtua watu wengi na wameweza Kulifikiria sana ni baada ya kumuona Hansi akiwa analia. Kiuhalisia ni kwamba ukijaribu kutazama alikuwa akilia, sio kwamba analia hapo bado hajafanyiwa kitu chochote. Sasa je, kitu atakachokuja kufanyiwa ni kitu gani? Lakini ukiachana yote ni kwamba Mama Karobo amepanga kuweza kumfanyia kitu huyu ambaye ni Hansi. Sasa anakuja kuhamisha. Je, anakuja kuhamisha kwamba na Hansi aweze kuwa kilema ili kusudi aweze kumtawala? Mambo mengi kweli kweli ambayo yanajitokeza. Kwa hivyo ajiandae Hansi kabisa kitu ambacho kinakwenda kutokea. Na yeye anakuja kuwa kilema, ambapo ukilema wake sasa utakuwa ni changamoto zaidi, hasa kama tulivyoambiwa kwamba mambo yanakwenda kubadilika na yanahamia upande huu wa huku. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vyote vipo huko na vinajaribu kuhakikisha kwamba vitakuwepo. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi na yote ni kwamba watu wengi wanatamani au kuweza kuona kwamba ni kipi ambacho kitakachoweza kutokea, huku mambo yakiwa mengi zaidi, watu wakitamani hasa Mdoli aweze kuolewa na huyu ambaye ni Baba Karobo, kitu ambacho kitakwenda kutokea, huku wengi pia wakijaribu kutazama na kuweza kumwangalia Mama Karobo akiwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizunguka huku na huku, mambo yakiwa ni mengi, lakini yote na yote tutahakikisha tunakuletea updates zaidi. Cha msingi ni kwamba hakikisha unaungana na sisi kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kabisa wa kuweza kuwa na sisi. Basi kwa hapa ningependa niweze kuchukua muda mfupi break kidogo, alafu tutarejea. Kama lengo la Mama Karobo ilikuwa ni kuhamisha uchawi, hivyo basi moja kwa moja Mama Karobo pia alihusika kuweza kumloga Baba Karobo. Lakini swali linalobaki ni kwamba atakubali kwamba lolote lile litokee hata kumuua Baba Karobo? Lakini kumbuka ni kwamba Mama Karobo bado hajafahamu kuwa Baba Karobo ameshapona, kitu ambacho Mama Karobo atabisha. Mganga atamuuliza, je, wakati unaenda nyumbani ulimkuta Baba Karobo akiwa kwenye kiti? Hapo ndipo Mama Karobo atarejea matukio na kuweza kuona kile kitu ambacho mganga anakisema ni sahihi na ni kweli. Najua una hamu ya kuweza kufahamu vitu vingi, ikiwemo hasa hali ya sasa ya Karobo huko hospitalini, lakini pia maamuzi gani Mr. Lasa aliweza kuyafanya dhidi ya Lemi. Yote hayo utayafahamu hapa. Kitu cha msingi ni kwamba kama ni mara yako kwanza kufika hapa, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kuwa unaipenda tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja hii ni Bongo Movie Network, ni kualike na nikuambie tu kwamba hii ndio sehemu sahihi ambapo tutaweza kupata uchambuzi wa kina, hasa tukianzia katika matukio kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Katika hatua iliyopita kumekuwa na sini kadhaa ambazo zimeweza kujitokeza, hasa ile sini ambayo tuliweza kumuona alikuwepo Mdoli pamoja na Makarobo alipokuja, lakini mambo mengi yaliweza kutokea, lakini kubwa zaidi ambao sini ambao watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kuiona, lakini inaonekana kwamba kile kitu ambacho hawakukiona ni hakijatarajiwa, kitu ambacho watu wengi walitamani kuweza kuona kwamba tukio ambalo lingeweza kutokea basi lingeweza kusababisha aidha hata kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kama Kizito, lakini imeweza kuwa tofauti kabisa. Kama ulitazama au kama ulifuatilia, bila shaka uliweza kuona kwamba ni muda mchache tu ambapo aliwakuta Lemi aliweza kukutwa na Mr. Lasa ambaye ni mume wake mtarajiwa akiwa na Mr. Kizito, lakini muda mchache tena tunaonyeshwa tayari Mr. Kizito ameshakimbia. Hatukuonyeshwa kwamba je ilikuwaje. Basi nikwambie tu kwamba hatukuonyeshwa kwamba ilikuwaje kwa upande wa Mr. Lasa, kitu gani ambacho aliweza kumwambia Kizito, lakini maamuzi ambayo yapi ambayo baadaye iliweza kuonekana kwamba anakwenda kuyachukua maamuzi gani, kwa sababu hadi hivi sasa iliweza kuonekana kwamba Lemi ameshampanda kichwani kabisa, huu ni Mr. Lasa. Kwa hivyo ndiyo maana aliweza kuhakikisha anatoka nje kwenda kufanya maamuzi. Je, ni maamuzi gani hayo? Na je, kulikuwa na nini ambacho amekiandaa? Basi hayo yote yapo humo. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, kisha niweza kualika tuweze kuendelea zaidi. Kitu ambacho Lemi aliweza kuona pale ni kwamba mambo tayari yalikuwa ameshakwisha kuharibika, kwa sababu pale alikuwa hana ujanja kabisa kuweza kujitetea. Kulikuwa hamna namna ambayo angeweza kuifanya kwa kuweza kuzungumza tena, kuweza kumwaminisha Mr. Lasa kwa sasa kwamba yeye ndiye tu mtu wa pekee. Kwa hivyo ukijaribu kutazama, ndio maana Lemi aliweza kuhakikisha anaongea maneno yale kusudi kuweza kuonesha dhahiri kwamba ameshachoka na yeye pia hampendi kabisa Mr. Lasa. Ndio maana alimwambia kwamba Ameshamchoka kila siku visa na nini, mambo ni mengi. Hiyo ilionyesha dhahiri wazi kabisa. Lakini ukijaribu kutazama ni kwamba Mr. Lasa kile kitu hakukichukulia tu rahisi, ndio maana aliamua kufanya maamuzi ya kuweza kutoka nje. Kutoka nje ilikuwa ni hasira, kitu ambacho kitamfanya kwa sasa aweze kumfukuza. Mpango wake ni kuweza kumfukuza na atamfukuza aweze kuondoka Mr. Lasa, aweze kutafuta mpenzi mwingine. Lakini hadi pale tayari alikuwa ameshakwisha kupigwa, lakini alikuelekea yule ambaye ni Lemi atakapoenda sasa ataenda kwa kizito na kisha mambo atakuwa ni tofauti tofauti zaidi. Moja kati ya tukio ambalo watu wengi sana bado wana hamu ya kuweza kuliona ni swala zima la Karobo kuweza kupona, kwa sababu watu wengi hawajafahamu kwamba hadi sasa hali yake ni ipi, lakini pia kujaribu kutazama kwa sasa kinachoendelea ni kipi ambacho wameweza kukiandaa au ni kipi ambacho kinaendelea. Kumbuka ni kwamba kwa sasa kujaribu kutazama mwanzo hadi mwisho wa tukio hili zima la Baba Karobo kuweza kupona, kujaribu kutazama bado ukweli bado haujafahamika. Kuna baadhi ya ukweli au kitu ambacho watu wengi wana hamu ya kuweza kukiona au kukiweza kukishuhudia kinaweza kutokea, bado hawajaweza kukiona. Kwa hivyo kuna mambo mengi sana ambayo yapo ukijaribu kutazama kuanzia mwanzo